Serikali, ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Mimi kuenda kushikana na Mheshimiwa Rais William Ruto is not a mistake. It is a calculation. It is a calculation because mimi nimeketi na hao waheshimiwa, tumesoma na tumeona sasa tukiendelea kufanya the same thing tumefanya miaka 30 na kupita, the result will still be the same. Lazima tujaribu kitu tofauti. Serikali iko na mwenyewe, sisi tumekaribia mwenyewe, tumeona anatutendea mema kama jamii ya Wakamba. Amesema munipangie maendeleo, ongea na Mheshimiwa Kawaya, tuendelee kupeana resources, hakikisha mabarabara zinajengwa, stima inasambazwa, ile maji ya Mwala inafikia kila mtu. Mimi kama gavana wenu, mkinipatia nafasi, niko na mpango ya maji Kivu Water ifikie wananchi wetu kwa njia inayofaa, na mkinipatia chance nitahakikisha kwamba hiyo kazi na ahadi nitaitimiza. Wazee wetu, wamama wetu, wamama hai, wamama hai, wazee mpo, vijana mbwekse, top shota, top shota, top shota. Ile kitu mnataka si ni deputy governor pekee, watu ya Yatta, si ndio? Si mnataka serikali? Hiyo ni kazi ngumu kwangu kweli? Si mnitafutie deputy mnipatie, lakini msinipatie wakora, msinipatie mtu ambaye hana nidhamu, mnipatie mtu ambaye tunaweza simama na yeye na tuingie Yatta yote, Katangi, huko Ikombe, Kithimani, Matuu, Ndalani, kila mahali tuingie, tuongee na watu na tuhakikishe maendeleo inafikia kwa kila kijiji. Hautaniona siku moja nikibisha, kwa sababu kazi yangu si siasa. Hamtanichagua kuenda bunge, mtanichagua niingie kwa ofisi niwafanyie kazi mchana na usiku. Kanamu ya siasa, kanamu ya siasa. Tukanyage hapo, tukanyage hapo. Hebu nione mkono ya mheshimiwa ambaye ametushikilia hapa, Mheshimiwa Basil ambaye ametusiwa, watu wamekuja wake maendeleo.